Here we go. BriaziosportNews.
Huyu ni OkwaLupao kutoka mashinani mwenyewe, spika wa bunge la mwananchi Bungoma. Leo nina furaha kubwa sana kwa sababu nimekutana na kijana ambaye kweli anafanya mambo yake, lakini mimi nataka mwenyewe atuambie kabla sijamuuliza swali nilishe aseme yeye ni nani. Karibu karibu. Karibu, asante sana Brazio.
Ya, mtazamaji, leo Brazio KE Sport News ako ndani ya OkwaLupao Media.
Yeah.
Mimi ni ule mnasikia kijana anaitwa Brazio Sports KE pale mtandaoni, kijana ambaye anatoa updates, true updates za sports.
Asante sana. Mwenyewe amesema Brazio kwa sababu najua Brazio, najua kuna jamaa anaitwa Fabrizio what Romano. Fabrizio Romano ambaye anatuletea kweli mambo mazuri sana, mambo ya sports. Lakini nimeona wewe pia uko na hayo mambo. Labda unaweza kutuambia nini ili kuingia ndani ndio ukaamua pia ufuate ule usanjari.
Naam, asante. Tukiangalia Afrika, Afrika hatuna mwelekeo.
Yeah. Yes.
Tumeweza kuangalia, kubobea katika vitu za wazungu, na Afrika hatuwezi support Waafrika wenzetu, kwa maana ukiangalia Fabrizio anapopost sport news anaweza kuwa na 12K news likes within 5 minutes, lakini wewe ukikuja upost kitu yako utapata hata hujafikisha one like, maybe one like ni yako peke yake.
Mhm. Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
So mi nilionelea Afrika ama Kenya ama Bukembe ama Bungoma County tunaweza kuwa na sports news ambayo tunaweza pata news zote za sports za FKF, KPL, AFCON kupitia kwa vijana wetu si wenyewe, na naomba tusaidiane.
Bungoma County. Mm. Asante sana mtazamaji, huyo amekuwa ni Brazio mwenyewe ni mtu wa sport.
Kidogo sema Fabrizio.
Unajua sasa nimezoea pia mimi ile kazumba imenishika, lakini najaribu pia nirudi nyumbani. Sasa mimi pia nitahakikisha na kufuatilia kwa mtandao.
Yeah. So Brazio ni short name ya Brian.
Brian. Okay, labda kuna mahali pengine wanaweza kukupata, waambie kwa sababu
Yeah, mnaweza nipate pale Facebook, kuna fan page inaitwa Brazio KE Sport News. YouTube inaitwa Brazio KE Sport News. TikTok tuko Brazio KE Sport News.
Wa!
Kila mahali WhatsApp tuko pale.
Wa! Kila mahali.
Kila mahali.
Huyu jamaa ananifurahisha sana, ananikumbusha enzi zetu wakati tulikuwa tunacheza lifundo. Tulikuwa tunachapa lifundo, lakini tafadhali mfuatilie mambo ya sport.
Akumbuka Chelsea wameanza kusema ati wanasack Pochettino. Pochettino will not be sacked because they are fearing kukatwa 10M. Wakisack Pochettino 10M, hiyo ni financial inaanza kukatwa. So Pochettino is here to stay.
Huyu mtu alitoka wapi? Na Romano, tafadhali Romano, watu wa Chelsea. Romano, mlipoteza Romano. Huyu Romano, labda unasambia watazamaji kitu kimoja viwili kuhusu Romano.
Romano.
Huyo Mrussian alikuwa anafanya maneno.
Abramovich alikuwa manager mzuri na alikuwa ni mtu ana support team, na damu yake ilikuwa damu ya Chelsea, ilikuwa blue color, haikuwa red.
Mm. Yeah. Mm. Yes. Mm.
Lakini ukipata Boehly damu yake ni red, wana Arsenal.
Mm. Mm. Arsenal.
So unapata wewe una manage kitu but wewe ni fan wa timu nyingine, unapata kutakuwa na mshike mshike, hautakuwa na support your team fully hata kama yeye ndo manager.
Mm. Mm. Mm.
So Boehly.